Tumesema somo letu mahusiano ya kijana na kanisa. Okay? Mahusiano ni nini? Kwa tafsiri ya haraka haraka, mahusiano ni ushirika ambatano au ushirika fungamano. Mungu anapotaka kijana awe na mahusiano na kanisa, maana yake kijana afungamane, aambatane na kanisa. Kama nilivyosema mwanzo, watu wakikutafuta wakupate wapi? Wakupate kanisani. Amen. Sasa Mungu ndiye anayemtoa kijana duniani na kumleta kanisani ili kijana awe na ushirika na kanisa, kwa sababu kanisani ndipo mahali pa malezi. Kwa nini ndipo mahali pa malezi? Kwa sababu ndipo ambapo neno la Mungu linapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa jiulize swali, wewe una mahusiano gani au mahusiano yako ni yapi na kanisa? Wewe una ushirika na kanisa uliofungamana, una ushirika fungamano na kanisa, una ushirika ambatano na kanisa, unaambatana na kanisa au mmefarakana na kanisa? Mungu ndio aliyomtoa kijana duniani akamleta kanisani. Sasa ushirika huu tunaita kibiolojia symbiosis relationship. Unajua, si mnajua wote kupe, unajua kupe? Kupe akishaikaa kwenye mwili wako au kwenye mwili wa ng'ombe, ule ni ushirika ambao ni wa kikupe, kwa maana kwamba yeye ananyonya tu, lakini ng'ombe hafaidiki, si ndio? Ng'ombe hafaidiki. Mungu anapomweka kijana kanisani, anataka kijana anufaike na malezi ya kanisa, lakini pia anataka kanisa lake linufaike na nguvu ambayo yeye Mungu amewekeza kwa kijana. Ndio maana tumesema hivi, kusudi la somo hili, dhamira ya Roho Mtakatifu ni kumfanya kijana aone umuhimu wa malezi ili aweze kuliishi kusudi la Mungu. Unafikiri kijana yule wa duniani kule anajua habari yoyote kuhusu kusudi la Mungu? Anajua? Hajui. Kwa hiyo ataishi maisha ya uzinzi, ataishi maisha machafu, ataenda kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu hajui kwa nini Mungu alimuumba. Lakini kijana anapotolewa duniani akaletwa kanisani, akafanyiwa malezi, Mungu anampa kujua kwa nini alimuumba, kwa nini amemuweka hai, anataka afanye nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndipo utamuona sasa kijana anapiga gitaa kanisani, utamuona kijana anafagia kanisa, utamuona kijana anatoka mtaani kwenda kuwashuhudia vijana wenzake ambao hawajaokoka waje walijue kusudi la Mungu. Utamuona kijana anafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kanisa limemlea na yeye sasa anafanya yale mapenzi ya Mungu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Symbiosis relationship. Kinachosikitisha ni kwamba shetani anavuruga mahusiano haya ili kumfanya kijana asishirikiane na kanisa au kanisa lisishirikiane na kijana. Kuna vijana wamekuja kanisani lakini bahati mbaya wamevurugwa. Kijana anataka kusema nje ya kanisa ni kijana aliyekosa malezi, na wengine wapo kanisani lakini hawana ushirika na kanisa. Yupo kanisani lakini amefarakana na kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ovyo, hataki kulelewa. Hii ni kwa sababu kijana huyu hajui kwa nini Mungu amemleta kanisani. Mungu anapokuleta kanisani, kitu cha kwanza ni wewe kufanyiwa malezi. Hilo ndio jambo lako la kwanza. Umeletwa kwa ajili ya kufanyiwa malezi. Maanake umeletwa kwa ajili ya kuongozwa, Kwa ajili ya kukemewa, kwa ajili ya kuelekezwa, kwa ajili ya kushauriwa. Iko ndicho kitu cha kwanza ambacho Mungu anakuletea kanisani. Hajakuleta kanisani kuja kuanza na kushauri. Hajakuleta kanisani kuja kuanza amekuleta kwanza upate malezi. Ukishapata malezi, uanze sasa kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Kwa sababu kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye kabla ya malezi, utaharibika tu, lazima utaharibika. Ndio pale unakuta kijana na kiburi, anajiona yeye anajua, haheshimu tena viongozi wake, haheshimu wakubwa, hivyo na matokeo yake anatoka na anapotea. Na vijana wengi wamepotea kwa mtindo huo. Akishajiona tu anajua kufanya chochote kile, iwe ni kuhubiri, iwe ni kupiga gitaa, iwe sifa nini. Sasa anaona kama kafika. Nataka kuambia bado safari ni ndefu, ndefu mno. Bado unahitaji watu wa kukuongoza, unahitaji watu wa kukuelekeza. Na hilo ni eneo moja tu la maisha. Kuna maeneo mengi katika maisha mengi ambayo unahitaji guidance. Sasa kanisa ndipo mahali pekee ambapo Mungu ameweka miundombinu ya kumlea kijana, kutengeneza future ya kijana, maisha yake ya mbele. Kwa kuwa siku moja huyu kijana anatarajiwa atakuwa baba. Wapi mahali pa kutengenezwa huyu kijana awe baba? Ataona mfano mzuri wapi? Kanisani. Siku moja huyu kijana atakuwa mama. Wapi mahali atatengenezwa awe mama mzuri? Ni kanisani. Kwa nini nakwambia hivyo? We nenda kaangalia huko mtaani, kwenye ma kitchen party ya dunia na nini, wanavyofundishwa huko. Anawekwa msichana kati namna hii, anaambiwa wewe mtoto, amewekewa pale nini sijui vidumu pale. Ndio unaona maji ya kuna maji ya kwenye ndoo na kuna maji ya kwenye kidumu. Ukiishiwa maji ya kwenye ndoo unachukua maji ya kwenye kidumu. Huwezi mwanamke kukaa na mwanaume mmoja, lazima uwe na mme wa ndani na uwe na kidumu chako pembeni. Dunia inafundisha watoto wa kike namna hiyo, inawafundisha huko kwenye makitchen party namna hiyo, lakini kanisa halifundishi mambo ya kipuzi namna hiyo. Namwambia mtoto wa kike lazima ujue kwanza kumheshimu Mungu, pili kujiheshimu wewe mwenyewe, na tatu mheshimu mume wako na wale wengine wote. Mungu akikuheshimu, akikupa ndoa, ndoa ni ya mume mmoja na mke mmoja, haijalishi. Ndio maana nakwambia mahali salama pa kutrain mtoto wa kike anayetarajiwa kuwa mke wa mtu ni kanisani. Ndio maana wengi hata ambao hawajaokoka wanakujaga kanisani, wanajifanya kama wameokoka ili apate mtoto wa kike aliyetrainiwa kanisani, kwa sababu wanajua huko duniani watu hawatrainiwi, hawana malezi. Kwa hiyo wanataka mtoto wa kike aliyefanyiwa malezi kanisani, mtoto wa kike mwenye hofu ya Mungu aliye hai, mtoto wa kike mwenye adabu. Anapatikana wapi? Nyumbani mwa Bwana. Yaani wewe ukiona huko kanisani alafu umetoka mtoto wa kike huna adabu, huna nidhamu, unavaa hovyo, maongezi yako ni hovyo, ujue wewe umeshindikana, hata dunia haitakuweza. Kwa sababu kanisani ndiko mahali watu wanapikwa. Ukiona wewe mtoto wa kiume umekaa kanisani kwa muda mrefu na bado umetoka haujaiva, maongezi yako ni hovyo, unavaa hovyo, kauli zako hovyo, tabia zako hovyo, nataka nikwambie dunia haitakuweza. Lakini Mungu ametuweka tuwafanyie malezi, kwa sababu mababa wa kesho wanatoka kanisani, wametrainiwa, wamelelewa vizuri. Wachungaji wa kesho lazima watrainiwe kanisani, lazima waone mfano wa mchungaji anavyotakiwa awe, lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi wakati nakuwa hii kitu hainitokai,
Ninaisema na nitaendelea kuisema siku zote. Ni huwa nasema Baba yangu alikuwa mtu muungwana sana, na nilipata malezi kutoka kwake, na namshukuru Mungu. Malezi ya maneno, lakini malezi ya kuona anavyoishi. Na wakati nakuwa tu kijana mdogo, niliona na nilipenda. Sijawahi kuona baba akipigana na mama au akimpiga mama, lakini niliwahi kuona maneno yakirushwa rushwa hivi, baba anatoka anaenda zake
Ndani huko yanaisha namna hii. Nikasema I swear sitakaa nije nipige mke wangu kwa sababu sijaona baba akipiga mamangu. Ili niingia. Kwa nini? Niliona. Kama unapata malezi kwa mchungaji muongo muongo tu, mchungaji asiye na maadili, ukitoka wewe kesho ukienda kuwa mchungaji, believe me, yani ukikoswakoswa na hiyo njia ni kidogo sana. Kwa hiyo nani anakulea, nani anakutrain inajalisha sana. Mungu akikupa mtu wa kukufanyia malezi, mwambie Bwana asante. Sasa ili uwe mama mzuri kama nilivyosema, lazima utengenezwe kanisani. Ili uwe kiongozi mzuri lazima utengenezwe kanisani. Viongozi wa dunia, Yesu alikuwa anasema huwatawala ninyi kwa ukali, kwenye ile Mathayo 20:25 mpaka 28. Anawaambia lakini, anasema lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Hiyo ni kanisani. Unapata wapi hiyo? Kanisani. Duniani watu wanatawala kwa ukali, kwa mabavu, kwa chuki, kwa fitina, lakini anasema hivyo haitakuwa kwenu. Wapi? Kanisani. Manake mfano viongozi wa dunia, wanasiasa wanatakiwa kuja kuiga kanisani. Na ndio maana wewe unayefanyiwa malezi hapa, ukitoka kuja kuwa kiongozi wa kisiasa, uwe waziri, uwe mbunge, uwe sijui mjumbe wa nyumba kumi, sijui nini, utakuwa kiongozi mzuri. Kwa sababu gani? Umefanyiwa malezi. Mwangalie Yesu akiwa tu na umri wa miaka 12 alienda hekaluni. Alienda hekaluni, Kwenye ile Luka 2:49. Wazazi wake wanamtafuta, wanamtafuta huko na huko, huko na huko. Wanakuja wanamkuta hekaluni, wanamwambia mwanetu, tumekutafuta sana. Anaambia, kwa nini kunitafuta? Kwani hamkujua kwamba imenipasa mimi kuwamo nyumbani mwa baba yangu? Imenipasa. Wewe kijana hufahamu kwamba imekupasa kuwemo nyumbani mwa Bwana kupata malezi. Yesu alipata malezi. Anasema imenipasa. Wewe imekupasa kuwa wapi? Wapi unakopata mafunzo, malezi, wapi? Nataka nikwambie tena, ili uwe baba mzuri wa kesho, malezi yako kanisani. Ili uwe mama mzuri wa kesho, ili uwe kiongozi mzuri wa kesho, malezi unayapata kanisani. Kwa malezi haya tunayokupa hapa kanisani, kesho wewe uje kuwa waziri wa elimu, utakubali mambo ya ushoga? Kwa nini? Utasema kama mnapitisha haya, afadhali ni resign. Sikufundishwa hivi na mchungaji wangu, sikufundishwa hivi na Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu halitaki hili. Kuliko nipate mshahara kwa kuchuma hii dhambi na kuangamiza Watanzania, siwezi, siwezi. Au kesho na kesho kutwa umeajiriwa kwenye NGO, mnaletewa mapesa kutoka mataifa ya nje kwa kutaka kuwafanya watu wa mashoga, utakataa, utasema to hell, kwa sababu naharibu kizazi. Nawezaje kuharibu kizazi hiki? Sikufundishwa hivyo. Hata kama nina njaa ya pesa, siwezi kuua kizazi cha Watanzania kwa kufundisha mafundisho yasiyo na maadili. Utakataa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanyiwa malezi nyumbani mwa Bwana, umefundishwa kanisani, umetrainiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie Samuel. Samuel alipozaliwa tu aliwekwa hekaluni, alikulia kanisani.
Alikulia kanisani na akaja kuwa mtu mkubwa aliyefanya mambo makubwa ya kimungu. Kwa nini? Alipata malezi kanisani. Mwangalie Timotheo, hii lazima nikusomee. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 15 na wa 17. Anasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Ili mtu wa Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hebu mmesikia maneno? Ili mtu wa Mungu awe kamili, ili uje kuwa baba anayetarajiwa, mama anayetarajiwa, uliyekamilika, anasema lazima ufundishwe adabu, lazima ufundishwe maisha ya haki kwa kutumia neno la Mungu lenye pumzi. Neno la Mungu haliko kwa wanasiasa, neno la Mungu haliko nje ya kanisa, neno la Mungu liko kanisani. Ndio maana tunasema mahusiano ya kijana na kanisa, ili kijana awe mtu kamili, awe ameandaliwa kuwa baba mzuri, mama mzuri, kiongozi mzuri, lazima aadibishwe, afundishwe na neno la Mungu, apewe adabu na neno la Mungu. Lakini saa ya neno la Mungu, chorop, nikimbia. Utakuwaje na adabu? Utakuwa baba lakini usiye na adabu. Utakuwa mume wa mtu usiye na adabu. Utakuwa mke wa mtu usiye na adabu. Daudi alikaa hekaluni mwa Bwana, anasema Zaburi ya 122 mstari wa kwanza, nalifurahia waliponiambia twende. Wewe furaha yako kama kijana ni nini? Furaha kama kijana, unaitwa kwenye semina kama hivi, huji. Unaitwa sijui kwenye nini, vikundi vya vijana. Wewe furaha yako ni nini? Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kwa sababu huko ndiko kwenye uzima na kila kitu. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee. Na sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake ukiomba chakula. Anatoa ushuhuda. Maana yake anachosema ni nini? Maisha yake ya ujana yalitrainiwa nyumbani mwa Bwana, na ameona Mungu akitembea naye mpaka katika hali yake ya uzee. Anakiri uaminifu wa Mungu, anakiri uaminifu wa Mungu. Wewe utakapokuwa mzee, ushuhuda wako ni upi? Kama kwenye neno la Mungu unakimbia, kanisani huonekani, yaani ni mjanja mjanja tu, utakuwa na ushuhuda gani? Utakuwa ni mzee lakini ambaye hakutrainiwa kwenye njia inayotakiwa. Sasa ili kijana awe na mahusiano mazuri na kanisa na kunufaika na malezi, ni muhimu kijana afahamu kwamba anapokuja kanisani, mtu wa kwanza kumtambua ni Yesu Kristo. Wa pili ni viongozi wa kanisa akiwamo mchungaji na wengine. Watatu ni waumini wa kike kwa wa kiume. Kumbuka tumesema mahusiano ya kijana na kanisa. Umetoka duniani, umeletwa kanisani kusudi ufanyiwe malezi. Kanisani unamkuta nani? Mtu wa kwanza unamkuta ambaye hutamuona kwa macho, utamuona kwa imani, anaitwa Yesu Kristo. Ukifeli hapo umepotea, huwezi kufanyiwa malezi, huwezi kunufaika na hayo malezi. Wa pili utamkuta mchungaji wako na viongozi wengine, na watatu utawakuta waumini wenzako, vijana wenzako, wamama kwa nani huko, utawakuta hapo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini unapokuja kanisani utakutana pia na utamaduni wa ufalme wa Mungu ndani ya kanisa. Hayo ni mambo ya msingi. Unatoka duniani unakuja, kitu cha kwanza utakutana na Kristo asiyeonekana.
Utakutana na mchungaji, utakutana na wakina mama huko, utakutana na vijana wenzako hivyo. Lakini pili, utakutana na tamaduni. Tamaduni maana yake ni tamaduni ni namna watu wanavyopeleka maisha yao, namna wanavyoishi, namna wanavyoenenda. Kwa hiyo utamaduni wa kanisani moja, ni utamaduni wa neno la Mungu. Kuna kusoma neno la Mungu. Pili ni utamaduni wa maombi. Ni utamaduni wa maombi. Tatu ni utamaduni wa utumishi. Nne ni utamaduni wa kusameheana. Mtu kakukosea unamsamehe. Tano, kuna tamaduni, kuna namna ambavyo kanisa lina tamaduni zake. Huko duniani hakuna kusameheana. Mtu akupiga huku unapiga huku. Ndani ya kanisa kuna utamaduni wake, ikiwamo hali ya kusameheana, ikiwamo hali ya kupendana, ikiwamo hali ya kuheshimiana na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusoma na kujifunza neno la Mungu, kuna maombi, kuna utakatifu, kuna utamaduni wa kumtumikia Mungu, utamaduni wa kupendana, utamaduni wa kusameheana na kutangaza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapoingia kanisani kama kijana, lazima uingie kwenye ule utamaduni. Haiwezekani watu wanaomba wewe unapiga chenga maombi. Haiwezekani watu wanajifunza neno la Mungu, wewe haupo kwenye kujifunza neno la Mungu. Ili uweze kukaa sawa sawa, lazima ufuate tamaduni. Ndio maana unamsikia rais anasemaje? Anasema tusifuate tamaduni za watu wa magharibi. Watanzania tuna tamaduni zetu, tuna namna yetu ya kuendesha mambo. Kanisa lina namna yake ya kuendesha mambo tofauti na dunia. Lina namna yake ya kuishi. Bila maombi sisi hatuishi. Ndio maana ukiingia kwenye huo utamaduni, umekuja kuoa mke wako, mmetofautiana. Kitu cha kwanza sio kupiga ngumi, kitu cha kwanza ni kuingia kwenye neno la Mungu na kuutafuta uso wa Mungu kwenye maombi. Wewe ni kijana uliyelelewa kwamba changamoto yoyote ikikupata, utamaduni wako ni kuingia kwenye maombi, ni kutafuta ahadi ya Bwana inasemaje. Lakini kijana wa dunia hana huo utamaduni, hajapata hayo malezi. Changamoto zimetokea kwenye ndoa, anafanyaje? Anasema usinibabaishe, nitaoa mwanamke mwingine, wako wanawake wengi tu. Wewe mimi sikuwezi. Moja kati ya utamaduni wa nyumbani mwa Bwana ni kurekebishana kwa upendo. Utaambia ndugu yangu, umenikosea bwana, ufanye vizuri. Bwana samani na nini na nini. Ukilelewa kwenye utamaduni huu, utajua kwamba huwajibiki tu kutendewa vizuri na mkeo au mumeo, lakini unawajibika kumfanyia mkeo malezi, kwa sababu Mungu hakupi kitu ready made, anakupa kitu ambacho lazima na wewe utoe jasho kukitengeneza kile kitu, kukitengeneza ili kiwe na tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maeneo ya malezi, naingia ndani sasa, I'm going deeper. Na nitagusa maeneo kama matatu hivi ya malezi ndani ya kanisa. Eneo la kwanza ni kijana kumjua na kumheshimu Mungu. Hilo ni eneo la kwanza la malezi. Unapoingia kanisa linakutengeneza katika hali ambayo wewe unapaswa kumjua na kumheshimu Mungu. Ukiona uko kanisani na huna heshima kwa Mungu na humjui Mungu, ujue malezi bado bado bado. Lakini eneo hilo ni eneo la msingi sana, kwamba kijana aliye kanisani afike mahali amjue Mungu na kumpa Mungu heshima. Huyo kijana hata akija kuwa baba, akija kuwa mama, akija atapeleka heshima ya Mungu kwenye ubaba wake, kwenye umama wake, kwenye. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mungu ametupa fursa ya kulifanyia kazi kwa nguvu kubwa, kwamba kijana ambaye yuko kanisani Na wewe mwenyewe lazima uone hiyo dhamira ya Mungu na ulifanyie mkakati. Unamfahamu Mungu kwa kiwango gani? Unampa Mungu heshima kwa kiwango gani kama kijana? Unampa Mungu heshima unapokuwa kanisani tu, unapokuwa kwenye maeneo yako ya kazi, unakuwa mtu mwingine au unafanyaje? Kijana aliyepata malezi mazuri atampa Mungu heshima ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Huyu kijana amefanyiwa malezi, amemfahamu Mungu kwake ni mtu gani. Mungu kwake ni mtu gani? Sasa Mungu kama nimesema, anapokuleta kanisani, kitu cha kwanza ndicho hicho, nataka umjue na kumheshimu yeye. Ukikosea hapo, hutadumisha ushirika na kanisa, utaliona kanisa chungu. Na ukiona hukui katika kumjua Mungu, ujue wewe huna ushirika mzuri na kanisa, umeacha mila. Wewe si wa maombi, wewe si wa neno la Mungu, wewe si wa kusamehe wenzio, wewe si wa kuwafundisha wenzio, si wa kuwakosoa wenzio kwa upendo. Kwa hiyo hukui, humjui Mungu, wewe ni matatizo. Nenda kawaangalie Hofni na Phineas kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 mpaka wa 25. Baba hao wanawaambia, kumbuka hawa ni vijana makuhani wako kanisani, lakini walikuwa wazinzi na waasherati, wanafanyia uzinzi kanisani. Maana yake hawamjui Mungu japo ni makuhani, na hawana heshima kwa Mungu. Unapiga kinanda pale uko kanisani, lakini ni mzinzi mkubwa, mlevi, Humjui Mungu na huna heshima na adabu kwa Mungu. Unapiga drums au kifaa chochote huko kanisani, unahubiri, lakini wewe ni mzinzi, muongo, na tabia za ajabu ajabu. Wewe huna heshima wala humjui Mungu. Kwa hiyo unahitaji malezi ili hayo mambo yafutike. Mungu kwako awe kipaumbele. Kipaumbele kisiwe kuhubiri, kipaumbele kisiwe kupiga kinanda, kipaumbele kisiwe kupiga drum, kipaumbele kiwe wewe kumjua Mungu na kumpa heshima. Kwa sababu huko kuhubiri unamhubiria nani? Hiyo keyboard unampigia nani? Hiyo drum unampigia nani kama Mungu humheshimu? Vijana tunahitaji malezi kwenye eneo hilo. Baba hao aliwaambia, nasikia mnafanya mambo haya na haya, mambo haya si mema. Biblia inasema hawakusikia sauti ya baba yao au ya mlezi wao. Ndio maana nilikwambia changamoto ya vijana kubwa ni kukosa malezi. Kwa nini unakosa malezi? Aidha wanakataa kulelewa au wamekosa mtu wa kuwalea. Wamekosa mtu wa kuwalea. Na ukiona una mlezi ambaye siku zote hakukemei, hakuonyi, hakusemei, yani siku zote ni mazuri mazuri tu, ujue huna mlezi, huna mlezi. Na usifurahie hiyo kitu. Usifurahie. Maana yake atakuwa anayaona mabaya yako, alafu unasema shauri yake likafe mbali. Sio hapa. Tunataka uwe baba mzuri, kwa hiyo tutakukemea. Tunataka uwe mchungaji mzuri, tutakwambia uovu wako. Tunataka uwe kijana mzuri, mama mzuri, tutakutrain. Sasa unajua shetani alivyo mpuuzi. Mtu akishakemewa anasema naondoka na naacha wewe. Sasa unamkomoa nani? Unamkomoa nani? Kumbuka jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii. Unatii kitu gani? Pamoja na viongozi Mungu aliyoweka juu yako. Wao wameipita hiyo njia kabla yako. Nilikuwa namwambia mtoto wangu wakati anafanya mtihani wa form 4, ndio soma wewe soma. Wakati nimesema yani kama anataka kulia vile, mnalazimisha tu, na soma wewe, nimesoma. Ya alikuwa anaona gani? Siku vilivyokuwa zimekaribia za mtihani anapiga simu, baba nasikia pressure sio nini. Nikamwambia sikuwa nakwambia, nilikuwa nakufanyia malezi mapema, nakwambia ulikuwa unanichukia mimi, unaona kama ndio sasa anaanza kuelewa. Nikawa namuombea na nini na nini, lakini Mungu bariki akapata division 1. Ninachosema ni nini? Wakati ule hakuelewa. Adhabu inapotekelezwa mtu anaona kama anaonewa. Nataka niwaambie vijana wangu, kaeni kwenye malezi.
Malezi ni pamoja na kukemewa, malezi ni pamoja na kukosolewa, malezi ni pamoja na kuambiwa uchafu wako na ubaya wako. Hatukuambii kwa sababu hatukutaki, tunakuambia kwa sababu tunataka ukae vizuri. Kesho uwe baba mzuri, kesho uwe mama mzuri, kesho uwe kiongozi mzuri. Ndio maana tunatimiza wajibu wetu. Yaani nisipokuambia mimi nisema hesabu kwamba huna mchungaji, hesabu kwamba huna mchungaji, huna mlezi. Nisipokuambia ubaya wako, hesabu hivyo. Na mimi nisipouona ubaya wako, ninahesabu kwamba mnanidanganya tu, mna fake, kwa sababu siku zote watoto wanakuwaga wazuri sana kwa baba zao. Akija kwa baba atajionyesha hivi na hivi, lakini nje ya baba ukiambiwa habari za mtoto wako unaweza ukakataa. Na wazazi wengi ndio wako hivyo, sio mwanangu huyo, humjui. Ndio maana mimi huwa nawaambia hata mke wangu, namwambia acha akosee, alafu tumwambie. Akikosea tena, hiyo itakuwa tutajua huyo amekuwa zigizigi. Lakini kwamba amekosea, hakuna shida. Hakuna shida, tutamwambia. Lakini akikosea tena tutamwambia, tutajua huyo pastor. Kuna vitu vingine huwezi kujifunza mpaka ukosee, na ndio maana sisi tupo. Na ndio maana sisi tupo. Na kijana anayejielewa, yani akikosea tu, kitu cha kwanza atakimbilia miguuni kwa baba yake na kumwambia baba, nimefeli. Nimefeli. Hawezi kwenda mbali na baba. Lazima arudi kwa, kwani mwana mpotevu ni? Si alikataa malezi huyo? Anaambiwa Bwana bado, ambia mimi nimeshakuwa, mimi nataka nikajitegemea. Bwana bado anasema akaondoka. Kwani alifika mbali? Si alirudi? Aliporudi baba alimkataa, alimwambia mwanangu. Ndio maana naambiaga hata Mungu, naambia Mungu, naomba unipe moyo wa ubaba, naomba unipe moyo wa malezi. Wazazi tunaumia. Wazazi tunaumia, lakini nipe moyo wa namna hiyo. Nipe moyo wa namna hiyo wa kutengeneza kitu mpaka kikae sawa. Hata mtoto akikurushia maneno makali, sawa, nipe ile stamina, nipe stamina. Mtu anakuambia tu mchungaji gani wewe, sina nini, ndio sawa, sawa. Sasa umeniona kwamba sio mtu, lakini itafika wakati utajua kwamba mimi nilikuwa mchungaji sahihi kwako, lakini sasa uelewi, yamefungwa machoni pako, hakuna shida. Ni stage tu ya ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 26. Samueli akakua akapata kibali kwa Bwana na kwa watu. Hakuanza kupata kibali kwa watu. Alianza kupata kibali kwa Bwana. Na ndio maana tunakufanyia malezi ili Robi uanze kupata kibali kwa Bwana kwa ajili ya kupiga drums, sio kwa watu kwanza, kwamba jamani Robi, yani kibali kwa watu kwanza. Kwanza Bwana akukubali kwamba naye mwanangu Robi ananiheshimu na achilia uweza na ujuzi kwenye kupiga drum. Baadaye ndio watu wanafanya nini? Wanafuata. Lakini ukianza kutafuta kibali kwa watu kwanza, wakwambie kwamba wewe unahubiri vizuri, sio unafanya nini? Yaani wewe utaharibika, utaporomoka. Kwanza tafuta kibali kwa kwamba Bwana, hivi namna ninavyohubiri inakupendeza wewe? Nimesema ajenda zako kweli au nimesema ajenda za kwangu mimi? Jikague kwanza, ukubaliwe na Bwana kwanza. Ndio maana tunawafanyia malezi. Watu wasiseme tu yule mtoto wa kike na adabu. Kwanza Mungu aseme kama alivyomuona Mariamu miongoni mwa wanawake, akasema yule atabeba mtoto, atabeba mwanangu, kwa sababu amemuona. Akiangalia hapa anamuona mtoto wa kike yupi wa kujivunia, anamuona mtoto wa kiume yupi wa kujivunia. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29 mpaka wa 30. Ni kama Eli alishindwa kufanya malezi, kama alishindwa. Na angalia, kijana aliyekosa malezi hawezi kuwa mchungaji mzuri. Hao vijana walipotoka. Kijana aliyekosa malezi hawezi kuwa baba mzuri, believe me, hawezi. Hawezi. Kama huna utulivu, nawaambiaga, kama huna utulivu leo nyumbani mwa Bwana, huna utulivu.
Unaondoka, huna haja hata kumwambia mchungaji wako kwamba na shughuli mahali fulani, baba naomba baraka zako. Hivyo unatoka tu kama umeingia chooni. Nataka nikwambie, utaoa mwanamke, hutaona haja ya kumwaga mkeo, utakuwa unachoropoka tu. Akiuliza uko wapi, unambia nilipata niko Arusha leo. Mke wako huyo unakuja kumwambia uko Arusha, tayari umeshakwenda. Kwa nini? Umeanzia huku, umekosa malezi, umeshindwa kutii. Umeshindwa kutii. Nataka kukwambia kuna wanawake wanapata shida kweli. Hii sio story, ni kitu cha kweli. Mtu anasafiri yuko tayari Tanga, ndio anamwambia mkewe kwamba niko Tanga. Mahusiano ya namna gani? Lakini nini? Malezi. Kuna ndoa hapo sasa. Hapo tunasema kuna ndoa. Yaani mimi ni mwanamke gani wa kuniaga wakati umeshafika huko ndio unaniaga? Hiyo ndoa gani? Haiwezekani, haiwezekani. Shida ni nini? Ni kosa malezi. Kwa sababu gani? Hata kanisani ulikuwa huna mtu ambaye unaweza kumwambia baba, naomba ruhusa hivi, baba hivi, baba, ulikuwa huna. Kwa hiyo umekosa adabu. Ile hali ya kukosa adabu unaipeleka mpaka kwenye ndoa yako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akifuata neno la Mungu. Mwangalie Yusufu, alichunga heshima ya Mungu kama kijana, alilelewa, alichunga heshima ya Mungu. Ameachwa peke yake na mke wa bosi wake, lakini aliposhawishiwa yeye, cha kwanza ilikuwa ni heshima ya Mungu. Anasema mumeo hanioni wala mtu awaye yote, lakini nitamtendaje Mungu uovu mkubwa namna hii? Ambia haiwezekani. Mimi ni kijana mwenye maadili, ni kijana niliyepata malezi. Niliyepata malezi. Na kama Yusufu angefanya uovu ule, alikuwa ameharibu njia yake mwenyewe. Asingeweza kuwa waziri mkuu. Nakwambia, believe me, asingeweza kuwa waziri mkuu. Shetani alikuwa anataka tu kuchafua njia yake. Lakini ahimidiwe Mungu kwamba ile nguvu iliyo ndani yake ilimfanya akatae. Kabisa siwezi. Mungu akanyosha njia zake, njia zikawa safi, njia zikawa safi mpaka akafika. Mpaka akafika. Lakini muangalie Daniel, alichunga heshima ya Mungu akiwa kwenye nchi ya utumwa, katikati ya taifa la watu wasiomjua Mungu. Mwangalie Meshaki, Shadraka na Abednego, walichunga heshima ya Mungu. Wewe kama kijana unapoingia kanisani, training ya kwanza ni wewe kumjua Mungu na kuchunga heshima ya Mungu popote utakapokuwepo. Eneo la pili ni eneo la ubaba au umama au eneo la familia. Ubaba, umama au familia. Naomba unisikize kwa makini hapa. Kanisani ndipo mahali sahihi ambapo Mungu ameweka utaratibu wa mtu kufanyiwa malezi ya kuingia katika mahusiano na kutengeneza familia. Dunia imeshashindwa tayari. Dunia inatuambia leo mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana, mwanamke na mwanamke wanaweza kuoana. Imeshindwa kufanya malezi. Right? Kwa hiyo mandate pekee ya kimungu imeachiwa kanisa. Kama ambavyo nimesema na nitarudia tena na tena, baba mzuri wa kesho anatengenezwa leo kanisani. Mume mzuri wa kesho anatengenezwa leo kanisani. Mama mzuri wa kesho anatengenezwa leo kanisani. Ndio maana ukiangalia kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 4, kitabu hiki Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 4. Alafu napenda siku zote vijana mnapokuja kwenye semina ndio utii, tunaposema huo ndio utii. Yaani msije kama mnakwenda sokoni namna hii mnakwenda njoo na kalamu yako na daftari yako. Jifunze kufanya documentary. Ujue unapoandika unajifunza mara mbili, kwa kusikia na kwa hiyo vitu vinakaa zaidi.
Wataalamu wanasaikolojia wa mambo haya ya kujifunza ndivyo wanavyosema kwamba yani unaposikia na kuandika unajifunza mara ngapi? Kwa hiyo kitu kina stick zaidi kuliko unaposikiliza bila kuandika. Kwa hiyo nataka ni kuencourage kwa faida yako na fanya utii, kwa maana kwamba kila unachoambiwa jifunze kuandika. Learn how to take notes. Kufanya summary ya kile kinachozungumzwa na kutake notes. Kwa sababu huna brain ya kukumbuka kila kitu. Mimi nina vitu nilivyoandika miaka 20 iliyopita, nilihubiriwa, leo narifaa namna hii. 20 years back. Chukueni hiyo. Hiyo nayo ni sehemu ya malezi. Hiyo ni sehemu. Tumekuwa na kizazi siku hizi cha kutaka kusikiliza tu, ya kutaka kusikiliza. Mimi nampushi sana mwanangu kuandika, naambia write, write. Yaani akiandika kidogo naambia hakuna, acha uvivu, write. Ananiona mimi ninaandika mabuku na mabuku, sasa baba unawezaje? Naambia nililelewa, nilifanya hivyo, nilifundishwa hivyo. Huwezi kujifunza kitu bila kurudia rudia, haiwezekani. Lazima urudie rudie kitu. Ukiwa mvivu wa kurudia rudia hutajifunza. Kule kurudia rudia unakoona kero ndiyo nidhamu yenyewe ile, ndio nidhamu yenyewe. Nikikuletea mahubiri hapa huwa natengeneza draft ya kwanza naiandika kwa mkono, draft ya pili kwa mkono, alafu draft ya tatu. Unafikiri ni kazi ndogo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Acha uvivu, acha uzembe, kataa. Sasa Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 4 anasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema. Tuko pamoja? Sura ya 3 mstari wa 5, Wimbo Ulio Bora anasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayara wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Yaani niwaambie hivi, tuko hapa watoto wa kiume na wa kike, vijana. Mungu alipotuumba ameweka mapenzi ndani. Sema mapenzi. Hata kama hamtaki. Nasema hivi, semeni mapenzi. Mimi niko nafanya malezi hapa. Hapa nafanya nini? Siko hapa kuchekesha wala hapa nafanya malezi. Mungu alipomuumba mtu wa kike au wa kiume, mapenzi hayajawekwa na mtu mwingine yoyote, yamewekwa na Mungu. Mungu ameweka ndani yetu mapenzi. Sawa? Nawauliza, sawa? Soma, soma. Msiache yako ndani. Lakini anachosema haya mapenzi yamelala kule ndani, yamelala, yamelala. Mungu ameweka yamelala. Anasema msiamshe wala msiachochee kabla ya nini? Ya wakati. Maana yake Mungu anajua kabisa utafika wakati yenyewe yatafanya nini? Yatakuja. Lakini usiyachochee wala yaache hivyo hivyo hivyo, lala. Nafanya nini hapa? Hapa nafanya malezi. Lakini leo hii ulimwengu umewatengenezea watu namna ya kuchochea mapenzi na kuyaamsha mapenzi kabla ya wakati. Na athara zake sasa, athara. Watoto wa kike wanapata mimba, wanashindwa kwenda shule. Tuko pamoja? Kwa sababu gani? Waliyachochea mapenzi kabla ya wakati. Robi, ukimpa mtu mimba wewe unaweza kuwa baba sasa hivi? Unisamee tu mwanangu, hapa tuko vijana tunaongea na tunafundishana, tunafanyana malezi na wewe ndio mnyonge wangu. Sasa nikikuuliza mwanangu, wewe kwa mfano sasa hivi hapa umempa mtu mimba, huyo mtoto unaweza kumlea? Bado. Huyo mwanamke unaweza ukamtunza? Hata huyo msichana unaweza ukampenda kweli na kumvumilia na wewe mwenyewe huwezi kujilea tu mwenyewe. Neno la Mungu utamwambia yeye nenda, utaweza mwanangu, utaweza. Sasa kwa nini unayachochea mapenzi sasa?
Yaache yalale. Mwambie jirani yako yaache yalale. Yaache yalale. Usiyachochee. Kwa sababu ukiyachochea unatengeneza mtoto ama unatengeneza mtoto. Alafu unasema mimi huyu sikuwa na mpango wa kumuoa, kwa hiyo huyo mtoto nataka nani anaenda kumlea? Yule mtoto anakuwa kwenye mazingira gani? Matokeo yake anakuwa mtoto aliyekosa malezi ya wazazi. Hukumtendea haki. Shida ni nini? Umeyachochea kabla ya wakati. Ndio maana malezi, watoto wangu, malezi. Kuna mtu aliniambia mchungaji, I wish ningesikia hayo maneno kabla. I wish. Dunia inatutengenezea na imetuwekea sasa kwenye simu, sijui kwenye nini, mapicha picha ya ngono, na wewe unakaa tu unaangalia chini, unaangalia, umekaa pale umenasa tu namna mimacho kwenye simu, sina wewe mimacho. Ukitoka pale unatafuta mwanamke aliko au mwanaume aliko. Kwa sababu gani? Umechochea. Acha kuangalia picha za ngono. Acha. Acha miziki ambayo inakupeleka kwenye mambo. Acha. Acha makundi makundi ambayo Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Na ndio maana ametupa mandeti ya kulea. Anasema kwa wakati wake yatakapoona vema. Leo watoto wa kike wamekatiza ndoto zao kwa sababu ya kuyachochea mapenzi kabla ya wakati. Watoto wa kiume wamevuruga future zao kwa sababu waliyachochea mapenzi kabla ya wakati. Aidha ameoa mtu ambaye amelazimisha, hakumtaka kwa sababu waliyachochea mapenzi, au la ametengeneza mtoto na nini ambayo sasa imekuwa ni vurugu, aliyachochea kabla. Mtoto wa kiume lazima ujue kwamba Mungu amekupa mbegu. Kwenye hayo mapenzi Mungu kaweka mbegu. Ndio Mungu alivyoumba. Na mtoto wa kike amepewa kupokea hizo mbegu. Ndivyo Mungu alivyoumba. Lakini kuna wakati hakuna mtu anayekwenda kupanda mbegu shambani pale porini. Lazima kwanza ule udongo uchimbuliwe, majani yaondolewe, ndio aweke mbegu. Wewe unapokwenda kupanda hiyo mbegu, umefanya maandalizi gani? Wewe unapopokea hiyo mbegu, unapokea hiyo mbegu, umefanya maandalizi gani? Sasa Mungu yeye ameumba, ametengeneza, lakini sisi tunawajibika. Tunawajibika. Ndio maana anasema kabla ya usifanye hivyo kabla ya wakati. Sasa kwa sababu ya kukosa malezi, mbegu zimetupwa tupwa tu ovyo ovyo, zimetupwa tupwa tu ovyo ovyo, na watu wamepokea mbegu tu ovyo ovyo, matokeo yake ni madhara makubwa. Msifanye hivyo wanangu, msifanye hivyo, na hamtafanya hivyo tu kama Mungu atakuwa anaheshimika kwenye maisha yetu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Hili ndio neno la Mungu linatuambia tulifuate. Angalia manyimbo mengi sijui ya Bongo Flava ya nini, ni kuchochea mapenzi tu, kuchochea mapenzi. Mtoto miaka 6, miaka kashaanza mambo hayo, miaka 10 mtoto anapata ujauzito. Hata viungo vyenyewe havijakomaa kubeba huyo mtoto. Wanangu, sifanye hivyo. Unaweza ukajikuta kwa sababu ya kuchochea mapenzi ukajikuta unapeleka mbegu kwa mtu ambaye sio sahihi. Ukajikuta unapokea mbegu kwa mtu ambaye sio sahihi. Alafu unasema mimi hata sikumpenda. Ukumpenda ulipokeaje hizo mbegu? Mimi hata sikumpenda, ulipelekaje hizo mbegu? Ulipandaje kwenye shamba ambalo ukulipenda? Ukitoa mbegu kabla ya wakati na kuipokea mbegu kabla ya wakati, kuna hatari.
Biblia inasema usiamshe mapenzi, maana yake yamelala, mpaka yenyewe yatakapoona vema. Maana yake kuna muda sahihi ukifika, Bwana aliye muumbaji atayaamsha. Atayaamsha. Ndio maana mimi ningekuwa wewe kama kijana, huu ulikuwa ndio wakati wangu wa kuombea kwanza hizo mbegu na kumwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu jinsi ulivyoniumba, umeumba, umeweka mbegu na kwa makusudi yako. Unajua mwanaume amepewa millions ya mbegu, millions ya mbegu. Na imagine zinapopita namna hii millions, Mungu anajua kwamba hiyo Peter atakwenda kuwa ni Peter, hiyo ndio inakwenda kuwa Peter. Ndio inakwenda kupokelewa. Mungu ali millions of mbegu zinapita, lakini Peter ni ame specific hiyo. Wakati umefika akaichukua hiyo. Lakini ukiamsha unaweza ukapokea mbegu kutoka kwa mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu tu ukujali wakati. Ndio maana hakuna mahali ambapo Mungu amemwambia mtu msichana, mtu yoyote kwamba umfurahie msichana au mvulana yoyote. Hakuna mahali Mungu amesema. Lakini ametuagiza akasema mfurahie mke wa ujana wako. Mithali 5:18. Mfurahie mke wa ujana wako. Maana yake ndani ya mke wa ujana Mungu ameweka furaha kule. Kwa hiyo utakapompata kwa majira na wakati, ndio nakwambia sasa, kwa sababu ile furaha iko kule, wewe furahia, furahia. Lakini hakuna furaha kwa msichana au kwa mvulana. Mungu ametengeneza mfumo, furaha yako itakuwa kwa mke wa ujana wako the time itakapofika. Umfurahie mke wa ujana wako. Maana yake Mungu anapokupa mke anakuwa ameweka furaha yake ndani ya huyo mwanamke. Unapompokea unatakiwa uione ile furaha. Ile furaha iliyo ndani yake ikufanye wewe umfurahie. Ukimfurahia maana yake utamvumilia. Ukimfurahia maana yake utamkosoa kwa upendo. Ukimfurahia maana yake utamfundisha bila kuchoka. Ukimfurahia hutamchoka, hutamchoka. Kitu chochote unachokifurahia huwezi kukichoka. Ndio maana anasema kwenye Waebrania 12:2, furaha ya Yesu ilikuwa katika kanisa. Anasema akiiona furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba, alivumilia. Ukiiona furaha iliyo ndani ya mke wa ujana wako, unavumilia udhaifu wake na shida zake. Yesu akiona furaha ya bibi harusi ambao ni kanisa, alivumilia msalaba. Ndio maana mtu akikupa zawadi, zawadi inakuwa imefungwa kwenye magift paper, si ndio? Unaifurahia, lakini utakuwa una kazi ya kufanya nini? Ya kufungua yale magift paper, unafungua, unafungua mpaka ukutane na zawadi ndani. Vijana wangu, Mungu akikupa mke au mume anakuwa ni zawadi, amefungwa kama kwenye gift paper. Lazima itakugharimu kuondoa kiburi chake, kuondoa majivuno yake, kuondoa sijui binafsi wake, mpaka uje uikute zawadi uifurahie. Mke wangu na mimi tuna miaka 19, karibu miaka chungu mzima tumekuwa tukifungua gift paper zile. Mke wangu anafungua kwangu, anafungua kwa mimi, nafungua kwake, mpaka aje akutane na zawadi ambayo Mungu alimpatia, mimi nimpatia. Sio shughuli ndogo, sio shughuli ndogo. Lakini vijana leo kwa sababu hamna malezi, umepewa zawadi ya mke, baada ya mwezi mmoja umechoka, hata hujafungua hizo gift paper, unalitupa hilo zawadi.
Msifanye hivyo watoto wangu, msifanye hivyo. Zawadi Mungu ameiweka kule ndani, ameifunga funga. Ndio maana hata Yesu alipokuja kama zawadi kwa ulimwengu, alikuja amefungwa na magifti pepa namna hii. Ndio maana alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Walioona walishindwa, wakadharau, wakasema mfalme gani anazaliwa kwenye hori la ng'ombe? Alikuja akaenda msalabani, waliomuona wakamdharau, wakasema tunamwaminije mtu aliyeshindwa msalabani? Hawakujua kwamba zawadi yenyewe iko ndani. Hayo yote ni magifti pepa ya kufungua namna hii ili wapate zawadi iliyowekwa ndani. Sisi ambao tumefungua magifti pepa leo tunamfurahia Yesu katika wokovu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, kuna hatari kubwa, iko hatari ya kuamsha mapenzi kabla ya muda wake. We angalia embe, yale maembe au ndizi zinazopepewa kwenye moto, wanalazimisha ziive. Tunajua zile hazina ladha, si ndio? Tofauti na ndizi iliyoiva yenyewe kwa wakati wake, embe lililoiva lenyewe kwa wakati wake, wamelipepea hivyo, wamelipepea, ukilila lile, tofauti na embe lililoiva kwa wakati wake. Ukichochea mapenzi kwa wakati pasipo wakati, ukichochea mapenzi kabla ya wakati wake, hiyo ndoa au hayo maisha yatakuwa kama embe lile lililopepewa kwenye moto. Kuna vijana wameamsha mapenzi kabla ya wakati, wakapata mimba au wakawapa watu mimba. Kwa sababu hiyo wengine wakaacha shule, wengine wameshindwa kulea watoto, wameshindwa kuoa au kuolewa. Mungu anataka ujifunze kwanza kumpenda yeye na kujua kudumisha mahusiano na yeye. Kama umeshindwa kudumisha mahusiano na Mungu, utawezaje kudumisha mahusiano na mke au mume? Au mtoto? Kuna watu leo wametupa wake zao kabisa, wametupa waume zao kabisa, wamewakataa watoto kabisa, kwa sababu waliyachochea mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Basi nilikuwa na pointi moja zaidi, lakini muda wangu naona umesonga, niishie hapa, tupate break kidogo ya dakika 5, alafu tutarudi praise mtakuja kuimba, alafu tutapata mnenaji wa kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe sana.